Nimejifunza kutoka kwenye akili ya Reinhard Bonnke kwamba mbinguni hakutakuwa na watu wachache, watakuwepo wengi. Bwana asifiwe. Ninaamini hivyo kwamba Mungu anafanya bidii kila roho ipate kuokoka, kila mtu apate kutubu. Labda kama sisi tutaamua kukaa kimya, maana anatutumia sisi kama chombo. Tunapoamua kuikataa ile kazi, manake tunazuia wokovu kwa watu wengine. Sasa lazima uwe makini. Mungu anapokupa kazi hakupi ili ule tu, lakini anakupa ili upate kusababisha utukufu kwa jina lake. Watu waone kwamba katika kazi hiyo yupo Bwana. Bwana asifiwe. Haleluya. Angalia na mimi Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili sura ya 5 aya ya 1 hadi ya 4. Mara nyingi tumeisoma hii habari, sio kwamba mnaifahamu, lakini yawezekana huyu dada mmemluka, kwa sababu habari hii inazungumza uponyaji wa ukoma wa Naaman. Hakuna mtu asiyejua hilo. Kila mtu anajua. Kama ukusoma basi uliisikia mahali fulani. Lakini huko katikati, nani alipelekea huo uponyaji? Nani aliletelea huo muujiza? Kuna mtumwa mwanamke wa Israeli. Hatupewi jina lake, tunaambiwa tu ni mwanamke mfungwa. Bwana asifiwe. Tutakwenda tusome taratibu. Anasema basi Naaman jemadari wa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake na mwenye kuheshimiwa, kwa sababu kwa mkono wake Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda. Tena alikuwa mtu hodari wa vita. Tusome wote maneno yale. Lakini alikuwa mwenye ukoma. Ndani yake, mbali na ushujaa wote aliokuwa nao, alikuwa na udhaifu. Biblia inatuambia katika aya ya 2, na Washami walikuwa wametoka vikosi, wakachukua mfungwa mmoja, tusome wote, kijana mwanamke kutoka nchi ya Israeli, naye akamuhudumia mkewe Naaman. Kuna kazi unazipata kwa namna isiyo nzuri sana, lakini zina maana sana kwenye ufalme wa Mungu, ikiwa tu utazitazama tofauti. Fikiri huyu dada anaingia kwenye hii nyumba kwa shida, amechukuliwa kama mfungwa, mateka wa vita. Na katika kuchagua chagua, wakamchagua yeye amuhudumie mke wa Naaman. Pengine alipita mama siku hiyo akasema, samahani baba, kama unaweza kuniachia huyu abaki nyumbani. Asijue kwa nini anabakishwa. Wala Naaman mwenyewe hajui kwa nini anamuweka nyumbani kwake. Lakini Mungu anajua kwa nini ninamuweka huyu nyumbani. Kuna kitu nataka kitokee ambacho mpaka leo tunakisoma na kukihubiri. Kuna mtu tu aliyeshika kazi zake kumhudumia mke wa Naaman, aliamua kuitumia hiyo kazi hata kama ni duni, amdhihirishe Mungu. Bwana asifiwe. Ona taratibu kitu anafanya. Biblia inasema akamwambia bibi yake, tusome wote, laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliyeko Samaria, maana angemponya ukoma wake. Sentensi ndogo, hajaita kikao, hajafanya vita. Sentensi tu. Huhitaji kuitisha mkutano ili watu waokoke. Huhitaji kuwa na darasa kubwa kama ili watu waokoke. Sentensi yako moja inaweza kuponya na kuokoa maisha ya wengi. Vile tu unavyosema na mfanyakazi mwenzako ambaye anakushirikisha tatizo lake, ukamwambia hilo Mungu anaweza kukusaidia, hebu nenda kaombe, au hebu tukae hapa tuombe. Hiyo tu inatosha kuponya maisha ya mtu. Huyu dada hakutumia nguvu kubwa, amesema tu laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliyeko Samaria, maana angemponya ukoma. Kwa sababu ni mtumwa, uruhusiwi kuongea ovyo ovyo na bwana zako. Kwa hiyo lazima maneno yake yawe kama ile barua ya simu wale waliosoma zamani. Unasema tu halo Emedi, mama amefariki, mimi Juma, rudi nyumbani haraka, umeweka nukta. Kwa hiyo na yeye ana kanafasi kadogo kakusema, lakini anakatumia vizuri. Laiti mume wako angekuwa karibu na yule bwana wa Samaria yule, angepona ukoma. Unaweza ukafikiri haja kuelewa, na pengine hata alipoondoka, hebu kwenda kaendelee na kazi zako, lakini limeingia wapi? Moyoni. Unao watu kule kazini Unafanya nini kumdhihirisha Kristo? Wafanyakazi wa kawaida na bosi wako, unafanya nini kumdhihirisha Kristo? Nakumbuka tukiwa wanafunzi, mwalimu mmoja alinifuata baada ya vita kubwa tuliyoipitia na walimu, tukiwa tunataka kwenda kutoa sadaka kwenye kituo cha watoto yatima. Walishtuka kuona tume fundraise vitu vingi sana ambavyo kwa akili yao waliona sio kawaida ya mwanafunzi. Kwa hiyo wakatuwekea vizuizi, wakatuwekea vizuizi. Na sisi tukaendelea kupambana tupate upenyo wa kuhakikisha ile huduma inakamilika. Ndipo mwalimu mmoja, alikuwa ni mwalimu wetu wa malezi, akasema, lakini nyinyi mna Mungu ndani. Fikiri mezani mlikuwa mnashindana hamtatoka, lakini baadaye anakuita pembeni, anaanza kusema nyinyi mna Mungu ndani. Unaweza kufanya vitu vidogo sana kazini, vidogo vya kawaida, na maisha ya watu yakapona. Kwenye biashara unayofanya, mteja anayekuja, maneno unayoongea. Kwa bahati mbaya sisi tunawekeza maumivu na machungu, lakini huyu dada mbali na kwamba anateswa, yuko utumwani, hakutaka kudhihirisha ule utumwa wake. Alitaka kudhihirisha Kristo na kushusha utumwa ukae. Bwana asifiwe. Angalia sentensi hiyo moja inavyosambaa kwenda mbali. Biblia inasema mtu mmoja akaingia akamwambia bwana wake akasema, yule kijana mwanamke aliyetoka nchi ya Israeli asema hivi na hivi. Yeye alijua anaongea na bibi, kumbe kuna mwingine anasikia hapo. Na huyu anayesikia yuko karibu na Naaman. Bibi amelidharau huko, ameliona kawaida tu. Bwana wewe endelea na kazi zako. Kumbe Mungu ameshalipenyeza kwenye masikio ya mtu mwingine. Pale unapoweza usisite kufanya. Hata kama unaona mazingira hayakubali, wewe endelea kumtamka Kristo. Mwambie tu mtu huo ugonjwa unapona. Mwambie tu mtu familia yako itakaa sawa, Mungu atakusaidia. Hilo linatosha kumtia nguvu huko ndani. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya, haleluya. Dhihirisha nguvu ya Mungu ionekane. Kwa bahati mbaya tumeenda kushiriki mambo mabaya, tumeenda kushiriki rushwa, tumeshiriki udanganyifu, na wewe ni Mkristo. Watu walitamani wamuone Yesu kupitia wewe. Nimekaa mahali fulani, mimi naogopa kusema, naogopa kusema. Kumbe na watu wanafikiri akisema fulani tu. Mmoja akasema, yani ungeanza tu wewe tungefanya na sisi. Inaniuma moyoni kwa sababu nimepoteza hiyo nafasi. Na umeshaondoka eneo la tukio. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Wewe anza hapo hapo unapoweza kuanzia, utashangaa moto umelipuka. Kaangalie kanuni ya vilipuzi vyote. Jiko lako la gesi linawaka kwa spark ndogo sana ya moto. Ndogo. Vyote, milipuko yote unayoiona ni hako hako kacheche kadogo ndio kanalipuaga mambo makubwa. Sentensi yako moja inaweza kuzaa mambo makubwa. Inaweza kuzaa vitu vizuri kazini kwako. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Twende taratibu uangalie mawazo ya Mungu anavyotaka. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 aya ya 10 hadi ya 18. Kwa nini anakupa kazi? Kwa nini anakupa kazi? Anakupa kazi mambo anatamani yatokee. Anasema hivi katika Kumbukumbu la Torati sura ya 8 aya ya 10 hadi ya 18. Nawe utakula ushibe, utamshukuru Bwana Mungu wako kwa nchi nzuri akupayo. Yeye ndio anakupa nchi ili ule na ushibe na umshukuru yeye. Aya ya 11 anasema, jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Yaani akishakupa hivyo atakavyokupa, angalia moyoni usije ukamsahau. Maana yake anakupa ili umkumbuke na uwaambie wengine kwamba yeye ni Bwana. Fikiri namna ulivyoomba kupata hiyo kazi. Alafu fikiri unavyoishi ukiwa kwenye hiyo kazi. Umkumbuki tena Mungu, umdhihirishi tena Mungu. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Aya ya 12 anasema, angalia tusome wote. Utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake. Mungu anatuwazia hivyo. Tujenge nyumba, sio nyumba tu, nyumba nzuri. Tule, sio tule tu, tule na kushiba. Unaweza kula usishibe. Unaweza kula usifurahie chakula. Lakini Mungu anaachilia hivyo. Anasema na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka. Maana yake anatukusudia ongezeko kwenye maisha.
Na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usisahau. Hakikisha unaenda ukimshuhudia kila hatua ya maisha yako, kila hatua. Ninaye mama mmoja, mama yangu ni mke wa profesa mkubwa anayesimamia moja ya vyuo vyetu katika taifa hili. Tulitarajia mke wa mtu mkubwa kama huyo aishi maisha fulani ya kifahari, lakini ukimkuta nywele zake zimenyolewa kila wakati. Ukimkuta anavaaga madela yake tu. Yaani huwezi kudhania. Sasa wakati na hudumu kanisani kwao, mume wake anasema, mchungaji, ongea na mke wangu, ninajitahidi aonekane vizuri, lakini mwenzangu wala hataelewa. Nikamwambia, mke wako ni yupi? Akaniambia, huyo anayezunguka hapo madhabahuni huwa anafanya hivi. Nikamwambia, ni huyo. Kwa nini unasema aonekane vizuri? Unafikiri anafanya nini kupoteza muonekano? Akaniambia, yani yuko busy na vituo vya watoto yatima, anasaidia mpaka huko Arusha kwenu anakuja, nimefuatilia ratiba zake, akija hapa ana vituo vya watoto yatima 5 6 anatembelea. Fikiri kwa hadhi aliyoinuliwa angaliweza kumsahau Mungu. Moyo ungeinuka apate ufahari na yeye, lakini yuko busy kwenye huduma. Ukimkuta kanisani utashangaa. Nikamwambia profesa, nilijua unaniambia hela anaenda kuonga watoto wadogo. Nilijua unaniambia kuna mambo mabaya anayatenda. Lakini kama anafanya kazi ya Bwana, unahitaji nini kingine? Mapambo gani unahitaji avae kuliko huo utu wema anaovaa? Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Kuna namna Mungu akikuinua, usiweke kiburi huko ndani. Na kuinua ili upate platform ya kusema habari zake. Anakuleta mahali ili uziseme kikamilifu. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Anasema moyo wako usiinuke ukasahau, ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Anasema katika aya ya 15, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu, aliyekulisha jangwani kwa mana wasioijua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wako. Anasema hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri. Kwa nini tumepata utajiri? Kama sio vyeti ndio vimetuweka kazini, nini kingine kimetuweka kazini? Anasema bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowaapia baba zako, kama hivi leo. Ndio lengo lake. Atakuinua ili agano lake lifanywe imara. Usipolifanya ndio utakuja kusema baadaye, yani zamani nilikuwa nikifanya biashara, watu wanakuja, wananunua, wanafanya na hivi na vile. Inapotelea wapi? Pale unaposahau kumdhihirisha Kristo. Kwa hiyo ili uendelee kukaa hapo vizuri, fanya bidii kumdhihirisha Yesu. Bwana asifiwe. Fanya bidii ndani yako kumdhihirisha Yesu. Angalia wateja wanaokuja, endelea kutamka habari za Kristo. Waambie habari za Yesu kwa maneno na matendo yako. Kwa kila unachokifanya waone ya kwamba Yesu yuko ndani yako. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya, haleluya. Mwanzo 39. Mwanzo 39. Mwanzo 39. Mwanzo 39 aya ya kwanza hadi ya 4. Biblia inasema, basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao, mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mikononi mwa hao Waishmaeli waliomleta huko. Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Angalia aya ya 3, mambo ya muhimu tunaambiwa. Anasema bwana wake, tusome wote, Akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mikononi mwake. Nani aliyekuwa anaonekana? Yusufu hakuonekana. Mungu ndio anaonekana. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye. Twende taratibu. Potifa hakuwa Mkristo. Potifa hakujua Mungu wa Israeli. Anakuja kumjua kupitia Yusufu. Akiangalia anaona humu kuna Mungu. Huyu sio Yusufu. Ni Mungu anatenda. Kama hatujafanya kwa kiwango ambacho wakuu wetu wa kazi watasema ni Mungu anatenda ndani yako, kuna mahali bado tunapwaya. Bwana asifiwe. Tunatakiwa kufanya kazi kwa kiwango ambacho wale wanaotutazama watasema unaye Mungu moyoni mwako. Watasema hakika anayeonekana hapa ni Bwana, ni Bwana, wala sio kitu kingine chochote. Fikiri naye huyu ni mtumwa kama yule dada. Alikuwa na kila sababu ya kuendeleza machungu alionayo. Ametoka kwa ndugu waliomtendea mabaya, anaingia katika utumwa, lakini alipofika hapo hana habari na mapito, yuko na habari na kumdhihirisha Mungu, kumdhihirisha Mungu. Mpaka bosi wake anaona Mungu yuko ndani yako. Tunatakiwa kufanya kazi kwa kiwango ambacho wale tunaotenda nao kazi waseme hakika yuko Mungu ndani yako. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya, haleluya. Sijui sisi tunaonekana vipi, lakini tumepewa nafasi ya leo ya kurekebisha, kutengeneza, ili tutakaporudi kwenye kazi kuanzia siku ya kesho, kesho kutwa, watu waanze kuona kwamba huyu ni mtu wa tofauti, siye yule tuliyemzoea mwanzo. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Biblia inasema Yusufu akaona neema machoni pake. Kuna neema tunaitafuta, lakini hatuipati sababu hatumdhihirishi yeye aliyebeba neema. Tunapambana wenyewe, tuonekane wenyewe, lakini ukimuonyesha Bwana utaanza kuona neema tu machoni. Bwana asifiwe. Haleluya. Mwalimu Alaiki atakapokuja kwenye session mtamfahamu kwa karibu, lakini tumekuwa naye chuoni, shuleni, sekondari, na wakati huo tuliishi maisha ya neema. Tunaomba ruhusa kwa uhuru, tunakubaliwa zile ruhusa, tunaenda kupiga injili. Miaka iliyofuata wamepata shida hata kuruhusiwa kwa sababu hawaaminiki tena. Kwa nini? Kwa sababu watu hawaoni ulichobeba. Wanakuona wewe. Kuna watu wakienda tu kwa bosi, bosi samahani, kesho nina jambo hata hujamalizia kulisema, uwe na amani, nenda. Kuna mwingine unasemaje, hebu kaa chini unieleze vizuri. Sasa anajua kabisa. Bwana asifiwe. Kwa tumekaa katika wanafunzi, tunaishi kama watu wazima. Hatuko chini ya sheria kwa sababu neema imetushukia huku ndani. Bwana asifiwe. Haleluya. Tunapata kibali. Unajikuta tu unatembea kwenye neema ya ajabu. Sasa kwa nini tunaikosa hii leo? Kwa sababu huku kwenye kazi hatujakaa sawa. Hatujamdhihirisha Yesu. Lakini ukimdhihirisha Yesu kikamilifu utashangaa. Yupo kaka mmoja anasema alienda kuomba kazi na akagundua kwamba mahali pale wanaajiri Waislamu. Kwa sababu mwenye ofisi ni Muislamu, anapenda watu wa imani yake ili asilete mgogoro na mtu mwingine. Kwa hiyo wenzake wakamwambia, bwana, taja jina la Kiislamu. Akasema hapana, mimi nitataja la Kikristo haraka ili waniache niende. Hiyo kazi sitaki. Kwa hiyo alipofika cha kwanza akasema, jamani mimi ni Mkristo. Akamwambia kaa chini. Wakazungumza naye wakaona huyu tunamhitaji. Akapewa kazi. Akaanza kufikiri maombi ya mwalimu mwezi wa 6 Dodoma naendaje. Akajikaza akaenda kwa bosi. Bosi akamwambia wala usiwe na shaka, ni siku ngapi? Pocket money hii hapa, safiri.
Sio imani ya kwake. Bwana asifiwe. Haleluya. Bosi akahama nchi, akaacha ofisi. Akitaka kuajiri, anamwambia kijana, itafutie waliookoka kama wewe. Okay, umeachiwa ofisi, utaendaje kwenye maombi ya mwezi wa 6 Dodoma na wewe ndio umeshika hatamu hapo kuongoza vitu? Kwa hiyo akampigia bosi mapema, akamwambia mwaka huu nafikiri sitaweza kwenda kwenye maombi, na angalia hali ya ofisi, siwezi kuiacha. Bosi akamwambia jiandae tu, utaenda. Akasafiri kutoka nchi za mbali, akaja ofisini kushika ofisi ili mtendakazi aliyemwajiri aende kwenye maombi. Kuna namna hatujafanya na Mungu. Kama tukifanya na Mungu, kuna vitu vitadhihirika. Bwana asifiwe. Haleluya. Utaniambia vita hazitakosekana, ni kweli. Lakini mwisho wa zile vita inakuwa ni utukufu kwa Mungu. Twende taratibu uangalie jambo hapa. Twende uangalie hawa vijana walipitia vita na mwisho wake ulikuwaje. Danieli sura ya 3 aya 28 hadi ya 30. Kule kwingine juu unajua zilipigwa zeze, santuri na zomari ili watu waabudu sanamu iliyowekwa na Nebukadreza. Lakini vijana watatu wakagoma, na wakati huo walikuwa kwenye baraza la mawaziri, nao ni washauri wa mfalme. Wakagoma, wakatupwa kwenye tanuru la moto. Walipotupwa kwenye tanuru la moto, Nebukadreza anashangaa, vijana hawaungui kwa lolote. Ndipo anasema maneno haya mazito sana Nebukadreza. Danieli sura ya 3 aya 28 hadi ya 30. Anasema Nebukadreza akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadrach na Meshach na Abednego, aliyemtuma malaika wake kuwaokoa watumishi wake waliomtumaini. Fikiri, anayekutesa anasema wewe unamtumaini Mungu. Kumbuka alikuwa na Mungu wake dakika chache anamwabudu na anaona ana nguvu, lakini ghafla kwa yale aliyoyaona kwa hawa wafanyakazi wake anasema hivi, ahimidiwe Mungu aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake waliomtumaini. Ghafla ndani yake kumebadilika. Kumbuka wamepita kwenye magumu. Unaweza kusema tunapitia vitu vigumu, ndio, lakini kadri unavyomdhihirisha Mungu katika hayo mapito, mwisho wake unakuwaga hivi. Bwana asifiwe. Mwisho wake unakuwaga hivi. Anasema hivi, wakaligeuza neno la mfalme na kujitoa miili yao ili wasitumikie Mungu mwingine wala kumwabudu ila Mungu wao mwenyewe. Mafunuo haya yanatoka kwa mtu ambaye amenyanyua sanamu, ndio anafunuliwa hii akili ambayo pengine hata watakatifu hawana. Kwa nini wanafunuliwa hivyo? Ni kwa sababu watu wachache wameamua kumdhihirisha Mungu kwenye kazi yao. Alafu wasioamini wanaanza kuona vitu vya ajabu. Amejua mpaka sadaka walioitoa kwamba wametoa miili yao wasitumikie Mungu mwingine. Amekaa, amepata ufunuo huo ndani ya muda mchache wa tukio likiendelea. Tusichokielewa ni kwamba wafalme wa zamani walikuwa wanaabudiwa kama miungu. Ilikuwa sio rahisi aseme. Akisema anasema mambo ya kimamlaka. Kama Farao wa Misri wanasema alikuwa haongei, anatoa ishara. Na ukishindwa kuelewa ishara yake, kichwa una. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Anasema wakaligeuza neno la mfalme. Yaani fikiri hayo mambo ndio yameingia kwenye moyo wake. Anaanza kuyafahamu. Hawa watu wameligeuza neno langu. Alafu nao wamejitoa miili yao wasitumikie huyu Mungu mwingine. Anaanza kujua, okay, kuna Mungu huku, kuna Mungu huku. Hawa wamegoma kutumikia huyu Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Anasema wala kumwabudu ila Mungu wao mwenyewe. Anasema basi mimi naweka amri ya kuwa kila kabila ya watu na kila taifa na kila lugha watakao nena neno lolote lisilopasa juu ya huyo Mungu wa Shadrach na Meshach na Abednego watakatwa vipande vipande na nyumba zao zitafanywa jaa, kwa kuwa hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa.
namna hii. Hao adui unaowaona kazini, mwisho wao ni hapa. Wewe endelea kumuonyesha Mungu, endelea kumdhihirisha Mungu, usiingie kwenye uovu, kwa sababu neema iko mbele yako. Fikiri maandalizi ya kuwachoma hawa vijana watatu yalivyofanyika. Ita mawaziri wote, ni fedha hiyo inatumika, gharama ya serikali. Mawaziri wote wamekaa wanaangalia tukio linalotendeka, namna tunavyowateketeza watu waliokataa kuabudu Mungu aliyeinuliwa na mfalme. Alafu hapo hapo mfalme anageuza mashauri yake, anasema mtu yoyote atakayesema neno lolote lisilopasa juu ya Mungu wa hawa vijana tamkata vipande vipande. Wewe unamuona kama bosi ni mtu mgumu. Kumbe namna ya kumfanya awe mwepesi ni kumdhihirisha Yesu. Shida yako wewe umepambana, umejiunga na timu za kuhakikisha anaondoka, mnafanikiwa kabisa kuondoa. Aliyeondoka alikuwa anakula tipu zenu za safari. Anayekuja anakuja na mambo ya zinaa, anawatongoza tu ofisini ovyo, mnapambana tena mnamngoa. Anayekuja naye anakuja na la kwake. Mdhihirishe Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Ukifanikiwa hapo, mambo yote yamekaa sawa. Kisha mfalme akawakuza Shadrach na Meshach na Abednego katika wilaya ya Babeli, kama alivyokuzwa Yusufu. Hata yule msichana aliyekuwa kwenye nyumba ya bwana wake, unafikiri alipopona Naamani aliendelea kubaki ausigeli wa kawaida? Umeleta habari mume wangu amepona, unafikiri nitaendelea kuchukulia kawaida? Cheo kinapanda. Sasa wewe ndio utakuwa unawapangia kazi wenzako. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kuna namna Mungu anataka kutuinua atuweke mahali fulani, na sisi tunapaswa kukaza hapo. Jina la Bwana lihimidiwe. Tunapaswa kukaza hapo. Ukimdhihirisha Yesu kazini, mambo yako yanakwenda vizuri kabisa. Utaiona neema, shinda vikwazo, utashinda vita ambazo ziko mbele yako. Natamani twende mbele za Bwana tuombe. Kuna mahali tunaweza kuwa tumeanguka, hatukufanya vizuri. Tulitakiwa tumuonyeshe Yesu, tukaonyesha tabia nyingine ambazo zinamdhihirisha shetani wazi wazi. Mahali ambapo tulitakiwa tufanye kwa ajili ya Bwana, tumeacha, tumefanya kwa ajili ya vitu vingine. Tamani sana ndani ya moyo wako, ufungue huo moyo, umwambie Mungu, hebu nifinyange tena kwa upya. Jina la Bwana lihimidiwe. Unaweza kusimama kwa miguu yako. Wapendwa, tukianza kuomba uwe huru kuomba, usijizuie. Tuna muda wa kutosha tu kuomba. Jina la Bwana lihimidiwe. Waimbaji, mnisaidie kuwa mmeshasogea hapo mbele. Mkiona tu tunasimama hivi na nyie mnakimbia pale mbele. Bwana asifiwe. Haleluya. Natamani uko ndani uachilie moyo wako. Kwa huruma nikubali. Kwa huruma nikubali Yesu hivi nilivyo, niwe mali yako Bwana Mwokozi takatifu. Kwa huruma nikubali, kwa huruma nikubali Yesu hivi nilivyo, niwe mali yako Bwana Mwokozi takatifu. Tena sema kwa huruma nikubali, kwa huruma nikubali Yesu hivi nilivyo, niwe mali yako, niwe mali yako Bwana Mwokozi takatifu. Natafuta raha Bwana, nitaona Unibariki, unilinde niliye mtoto wako. Nyanyua mikono yako juu, sema: Ee Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neno hili na tafakari hii uliyosema nami. Ee Bwana, nimejiona mahali nilipo, ninahitaji matengenezo, ninahitaji marekebisho. Ee Bwana, unisaidie kwa neema yako, unisaidie kwa wingi wa rehema yako, kunifinyanga tena, kunifinyanga tena, ili nifae kwa kazi yako, nifae kwa kazi yako, nifae kwa kazi yako, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninaufungua moyo wangu kuomba rehema, kuomba rehema, kuomba toba, kuomba toba. Unisaidie e Bwana, unisaidie e Bwana, nitembee kwenye kusudi lako, kwenye kusudi lako, kwenye kusudi lako, kwenye mapenzi yako. Niwapo kazini nisitende makosa, nisipoteze nafasi, nikaitumie vizuri kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mahali popote unapojua ulipoteza nafasi, omba rehema, omba rehema, omba rehema, omba rehema, omba rehema. Fungua moyo wako, fungua moyo wako. Sema na Bwana, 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 sema na Bwana. Yuko hapa, anakusikia, anakusikia. Sema naye, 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 sema naye. Omba rehema yake iwe juu yako. Omba rehema yake iwe juu yako. Omba rehema yake iwe juu yako. Kuna maeneo ambayo ulipoteza, Bwana yuko tayari kukurehemu, yuko tayari kukurehemu, yuko tayari kukurehemu. Kuna roho ambazo zilitakiwa kupona mikononi mwako lakini zimepotea. Omba rehema, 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 omba rehema. Bwana akusaidie, Bwana akusaidie, Bwana akusaidie, Bwana akurehemu, Bwana akurehemu, Bwana akurehemu, Bwana akurehemu, Bwana akurehemu, Bwana akurehemu. Bwana akurehemu. Chini yako wako wafanya kazi, chini yako wako wafanya kazi. Bwana amewaleta, Bwana amewaleta ili waponywe na kuokolewa, lakini hukuwahi kumdhihirisha Yesu, hukuwahi kumdhihirisha Yesu. Omba rehema, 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 omba rehema. Bwana anakusamehe, Bwana anaachilia, Bwana anaachilia hiyo hatia inaondoka, Bwana anaachilia hiyo hatia inaondoka katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakutukuza kwa ajili ya utumishi ulioniwekea. Mahali popote nilipotenda kwa ulegevu, mahali popote nilipotenda kwa ulegevu, mahali popote ambapo sijasimama kulidhihirisha jina lako, kudhihirisha e Bwana ukuu wako, kudhihirisha matendo yako, ninaomba rehema, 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 ninaomba rehema yako, ninaomba rehema yako. Nisaidie Bwana, nisaidie Bwana, nisaidie Bwana, nisaidie Bwana, nisaidie Bwana Yesu, nisaidie Bwana Yesu, nisaidie Bwana Yesu. Rehema yako, rehema yako, rehema yako, rehema yako na iwe juu yangu e Bwana. Wako marafiki umenipa, sikuambia habari zako. Wako marafiki umenipa, sikuambia habari zako. Wako marafiki umenipa, sikunena nao habari zako. Wamepita mausigeli e Bwana, sikunena nao habari za ufalme. Wamepita mausigeli e Bwana, sikunena nao habari za ufalme. Ninaomba rehema yako, ninaomba rehema yako, ninaomba rehema yako, ninaomba rehema yako, ninaomba rehema yako. Umeniweka mtumishi mbele ya watu wengi Bwana, umeniweka mtumishi mbele ya watu wengi Bwana. Popote ambapo nimepoteza roho yoyote, ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba unirehemu e Bwana, ninaomba unirehemu e Bwana, Ninaomba unirehemu Bwana, nisaidie Bwana, nisaidie Bwana, nisaidie Bwana, nisaidie Bwana, nisaidie Bwana, nisaidie Bwana. Neema yako na iwe juu yangu Bwana, neema yako na iwe juu yangu Bwana. Unifinyange tena kwa upya, unifinyange tena kwa upya. Yesu, Yesu, Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Fungua moyo wako, fungua moyo wako, fungua moyo wako, fungua moyo wako. Bwana yuko hapa kukusaidia. Bwana yuko hapa kukusaidia. Bwana yuko hapa kukusaidia. Fungua tu moyo wako, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Yesu, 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 Yesu. Yesu litukuzwe jina lako. Yesu litukuzwe jina lako. Yesu litukuzwe jina lako. Wewe uliye mwamba imara, utukufu ni wako. Nisaidie tena, nisaidie tena kuinuka. Nisaidie tena kuinuka kuishika kazi. Ninajua umenipa ajira mahali nilipoajiriwa ili nitende kazi yako Injili. Ninajua umenipa biashara ili Injili iende. Ninajua Bwana umeniweka kuwa mtenda kazi ili Injili iende, Injili iende, Injili iende. E Bwana, ninaomba hiyo neema, ninaomba hiyo neema, ninaomba hiyo neema, ninaomba hiyo neema. Nitakwenda njia zangu nikikutumaini, unishike nisiweze kukuacha daima. Nitakwenda njia zangu, nitakwenda njia zangu nikikutumaini. Unishike Bwana, unishike nisiweze kukuacha daima. Tafuta na Bwana nitaona kwako tu, nibariki unilinde niliye mtoto. Natafuta na Bwana nitaona kwako tu, nibariki unilinde niliye mtoto. Nisikilize vizuri, tutakwenda mbele za Bwana, utamwomba Mungu akusaidie kwamba kuanzia leo uende ukimtumaini, na watu unaofanya nao kazi waone kwamba unamtumaini Bwana. Katikati kunaweza kutokea magumu, Yesu akushike usiweze kumwacha daima. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Mwambie Mungu, tangu leo naomba ninatembea nikikutumaini wewe, na popote nitakapokuta magumu nisiweze kukuacha daima. Nyanyua mikono yako namna hii, sema: E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, tangu leo hatua zangu kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye mashamba, kwenye mifugo, E Bwana, nitatembea nikikutumaini, nikikutumaini, nitatembea nikikutumaini kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ee Bwana Yesu. Ee Bwana Yesu. Tangu leo hatua zangu kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye mashamba, kwenye mifugo, Ee Bwana, nitatembea nikikutumaini, nikikutumaini, nitatembea nikikutumaini kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Tumaini langu naliweka kwako, naliweka kwako, naliweka kwako.
Tumaini langu naliweka kwako, naliweka kwako, naliweka kwako.
Sitatembea kwa mashaka, sitatembea kwa hofu, sitatembea kwa mashaka, sitatembea kwa hofu, nitatembea kwa imani, nitatembea nikikutumaini, nitatembea nikikutumaini popote pale, popote pale yatakapoinuka mambo mazito na magumu.
Sitatembea kwa mashaka, sitatembea kwa mashaka, sitatembea kwa hofu, nitatembea kwa imani, nitatembea kutumaini, nitatembea tumaini popote pale, popote pale yatakapoinuka mambo mazito na magumu, Ee Bwana, unishike, unishike, nisikuache, nisikuache,
E Bwana, unishike, unishike, nisikuache, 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 kwa jina La Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Jina la Yesu hai, kwa jina la Yesu hai, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo hai, kwa jina la Yesu Kristo hai, Baba hakika wewe ni Mungu Baba yetu wa mbinguni, jidhihirishe Baba yetu wa mbinguni katika mahali pa kazi Baba yetu wa mbinguni, tunahitaji mkono wako ukaonekane.
Endelea kuomba ndani, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Tamka ya kwamba utamtumaini Bwana juu ya utendaji wako wa kazi. Yako mambo mengi yanainuka, wewe tamka moyoni mwako ya kwamba utamtumaini Bwana, utamtumaini Bwana, utamtumaini Bwana, utamtumaini Bwana, utamtumaini Bwana, utamtumaini Bwana, utamtumaini Bwana.
Jidhihirishe katikati yetu Baba yetu wa mbinguni, tunaliadhimisha jina lako Jehova, kwa jina lako Yesu hai.
Yeye peke yake ndiye aliyewaokoa wale vijana na tanuru ya moto.
Wewe ndiye pekee tunayekutumaini katika maisha yetu Baba yetu wa mbinguni, kwa jina lako Yesu Kristo hai, onekana katikati yetu Baba yetu wa mbinguni, badilisha maisha yetu kwa jina la Yesu Kristo hai, badilisha maisha yetu mahali pa kazi Baba yetu wa mbinguni, kwa jina lako Yesu hai, kwa damu ya Yesu hai, kwa jina lako Yesu hai, kwa jina la Yesu hai, kwa jina lako hai, onekana Mungu wetu, onekana Baba yetu wa mbinguni, onekana Baba yetu, jidhihirishe Baba yetu wa mbinguni, ukuu wako jidhihirishe kwa jina lako Yesu hai, kwa jina lako Yesu hai, kwa jina lako Yesu hai.
Mfalme akabadili imani yake. Na wewe kwa kumtumaini kwako ndivyo unavyobadili maisha ya watu wengi, unavyobadili maisha ya watu wengi, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana, safari yangu ya huduma, safari yangu ya kazi ulizonipa, safari yangu ya biashara, ninakutumaini wewe Bwana, ninakutumaini wewe Bwana, ninakutumaini wewe Bwana, ninakuamini wewe njiani. Nitakwenda nikiwa na tumaini, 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 nitakwenda nikiwa na tumaini.
Hey Yesu onekana, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina lako Yesu, kwa jina la Yesu Kristo hai, kwa jina lako Yesu Kristo hai, kwa jina lako Yesu Kristo hai.
Sitatembea kwa hofu, sitatembea kwa mashaka. Ninakutumaini wewe Yesu, ninakutumaini wewe Yesu, ninakutumaini wewe Yesu, ninakutumaini wewe Yesu, ninakutumaini wewe Yesu. Nitatembea kwa imani, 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 nitatembea kwa imani.
Wakati mwingine inawezekana tumetumia akili zetu na ufahamu wetu Baba yetu wa mbinguni katika kuendesha kazi zetu Jehova. Mungu wetu wa mbinguni, tumesahau Baba yetu wa mbinguni kwamba
Popote pale yatakapoinuka mambo mazito, popote pale yatakapoinuka mambo magumu, e Bwana, e Bwana, moyo wangu unakuamini wewe, moyo wangu unakutumaini wewe.
kwako Jehova. Wakati mwingine tunatoka kwako Jehova, wakati mwingine tumetumia maarifa yetu Jehova, tumetumia akili zetu wenyewe Jehova.
Sitaona mashaka, sitaona mashaka.
Tunaomba toba rehema, tunaomba toba na rehema Jehova, tunaomba toba na rehema Jehova, kwa damu yako Yesu Kristo hai, kwa damu yako Yesu Kristo, kwa damu yako Yesu Kristo hai, onekana onekana neema yako yatosha katikati, neema yako yatosha katikati Jehova, kwa jina lako Yesu hai, jidhihirishe Baba yetu wa mbinguni, jidhihirishe kwa kila mmoja mmoja, jidhihirishe kwa kila mmoja mmoja Jehova, jidhihirishe kwa kila mmoja mmoja Jehova, onekana katikati yake hudumie Baba yetu wa mbinguni, hudumie Baba yetu wa mbinguni, hudumie Jehova, hudumie Baba yetu wa mbinguni, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu hai, kwa damu ya Yesu hai, kwa damu ya Yesu hai, neema yako ikatamalaki, neema yako ikatamalaki Jehova, kwa jina la Yesu hai, kwa jina la damu ya Yesu hai, onekana katikati yetu Mungu onekana Baba yetu wa mbinguni katika kazi yetu Jehova, kwa damu yako Yesu hai, kwa jina lako Yesu hai.
E Bwana, unishike mkono wangu, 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 kwa neema yako, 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 kwa neema yako. Nitasimama, nilitangaze jina la Bwana, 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 aliye tumaini langu, aliye mwamba wokovu wangu, aliye ngao na kigao, aliye ngao na kigao. Tangu leo hii nitatembea kwa tumaini, sitakwenda kwa hofu, sitafanya biashara kwa hofu. Ninakutumaini wewe Bwana, ninakutumaini wewe Bwana, ninakutumaini wewe Bwana, ninakutumaini wewe Bwana, ninakutumaini wewe Bwana. Utumishi ulioweka ndani yangu, ninakutumaini wewe Bwana, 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 ninakutumaini wewe Yesu.
Yesu onekane katika kazi zetu, onekane Baba yetu wa mbinguni, kwa damu yako Yesu hai, kwa damu yako Yesu hai, kwa jina la Yesu Kristo hai. Jesus onekana, Jesus onekana, Jesus onekana, Jesus onekana, Jesus onekana, Jesus onekana, Jesus, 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 Jesus.
Rikababa yekeriama, rikorababasaya, rikarabababa yeke, rikoramama yantariaba, rikorebobosaya, rikarababa yandaramasheke, oriamatariaba yamasaika, oriamatariaboyekerebosa, rikorebeyamarekeriboyanta, orimamayekeriaba, rikoreboboyeteriama, rikorebobosaya, oriamatariama, rikorebobosaya, oriamarakareboyantariama, rikorababayantariama, rikorebobosaya.
Yesu onekana Jehova, Yesu onekana Jehova. Yes, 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 Jehovah. Yesu tuhurumie. Yesu onekana. Yes, Yesu onekana. Yesu onekana. Yesu kwa damu hai,
Hatua zangu nitatembea kwa imani, hatua zangu nitatembea kwa imani.
Yesu
Yesu, Yesu nakutumaini wewe. Yesu, Yesu nakuamini wewe peke yako, katika jina la Yesu.
Yesu onekana, Yesu onekana, Yesu onekana, kwa damu ya Yesu Kristo hai, kwa damu ya Yesu Kristo hai, kwa damu ya Yesu Kristo hai.
Rikarabababa, rikoramasaya, riandaramamashekeriaba, ribababababababaseke, rikoramamamashekerianda, rikarabababababababa, yekerebosantariama, rikoshabayantariama kantariaba, rikarababababababa yeke, rikarababababababa, yeke mama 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 kantariaba, rikorababasaya mama, rikorababashekeriama, rikoramamantariakorebosa, rikorababashekeriamanta, rikarabababa yekeriamo, rikarabababa sakariama, rikorebosantariama, rikorebabasaya,
Yesu tuhurumie, Yesu onekana mahali pa kazi, Yesu onekana Baba yetu wa mbinguni, Yesu tuhurumie, Yesu tuhurumie wewe, Yesu tuhurumie, kwa damu ya Yesu Kristo hai, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo hai, kwa damu ya Yesu Kristo hai, kwa damu ya Yesu hai. Onekana Mungu wetu wa mbinguni, onekana Baba yetu wa mbinguni, onekana, onekana, hudumie, hudumie, hudumie hudumie kwa damu ya Yesu Kristo hai, kwa damu, kwa damu, kwa damu, kwa damu, kwa damu ya Yesu Yesu, onekana Baba yetu wa mbinguni. Tuhudumie Mungu wa mbinguni kwa jina la Yesu Kristo hai, kwa jina la Yesu Kristo hai, kwa damu yako Yesu Kristo hai. Onekana Tuhudumie Baba yetu wa mbinguni kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo hai, kwa jina la Yesu Kristo hai. Anza upya nasi Jehova, kwa jina la Yesu Kristo hai, kwa damu yako Yesu Kristo hai. Onekana Mungu wetu wa mbinguni katikati yetu. Yesu, tuhudumie, hudumia maisha yetu Jehova, hudumia kazi zetu Jehova. Onekana Baba yetu wa mbinguni, utupiganie Jehova kwa namna ya pekee, kwa damu yako Yesu Kristo hai. Tuinue Jehova, tuinue Baba yetu wa mbinguni, tuinue kwa namna pekee, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo hai. Katufanye kuwa vioo, katufanye kuwa vioo kwa damu ya Yesu Kristo hai. Tukaonekane Jehova, tukaonekane Baba wa mbinguni, onekana ndani yetu Jehova, onekana katikati yetu Jehova, onekana Mungu wetu wa mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo hai, kwa jina la Yesu Kristo hai, kwa jina la Yesu Kristo hai. Asante Baba yetu wa mbinguni kwa kuwa ni mwaminifu katika maisha yetu. Asante Baba yetu wa mbinguni kwa kuendelea kutuhudumia katikati yetu. Yesu, onekana katika maisha yetu, onekana katika kazi zetu Jehova. Endelea kutuhudumia Baba yetu wa mbinguni, endelea kutuongoza Jehova, tuokoe kwa damu ya Yesu Kristo nasi hai. Asante Mungu wetu wa mbinguni kwa kuwa, asante kwa neema yako Jehova.
Yesu, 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 Yesu,
Asante Baba yetu wa mbinguni kwa kuwa ni mwaminifu katika maisha yetu. Asante kwa kuwa ni mkuu katikati yetu Jehova. Asante kwa kuwa unaendelea kudhihirisha katika maisha yetu. Asante kwa kuwa unaendelea kuwa mwamba na imara katika maisha yetu. Asante kwa kuwa unaendelea kuwa mhimili katika kazi zetu Jehova.
Yesu.
Tumeuona mkono wako ukitutendea.
Mataifa yote wanakufahamu
Tumeuona mkono wako ukituinua katikati yetu. Tumekuona ukituhudumia kwa namna ya pekee katika kazi zetu Jehova.
kuwa wewe ni
Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru. Tunaliinua na kulibariki jina lako takatifu. Amen. Asante.
mataifa yote.
Asante kwa kuwa.
Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Asante. Oh, asante.
Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiye. Mataifa yote yanakufahamu
Kuwa wewe
kuwa wewe ni Mungu. Mataifa yote Bwana yanakufahamu kuwa wewe usiyeshindwa. Hata sisi leo wanakufahamu kuwa wewe usiyeshindwa, usiyeshindwa Bwana, usiyeshindwa kuwa wewe usiyeshindwa, usiyeshindwa, usiyeshindwa kuwa wewe usiyeshindwa, usiyeshindwa, usiyeshindwa kuwa wewe usiyeshindwa, usiyeshindwa, usiyeshindwa kuwa wewe.
Usiyeshi wewe ni usiyeshi. Pigia Yesu makofi. Ongeza tena makofi kwa Bwana. Haleluya.
Amen.
Basi tutakwenda kwenye kumsifu Mungu wakati tunajiandaa na session inayofuata. Ukisikia kuendelea kuomba usikatishe hiyo hali huko ndani.
Jue kwamba Mungu kuna kitu anataka kukiumba. Karibuni CCC Praise Team kwa ajili ya sifa.